Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy. Kuna misemo mingi sana ya wahenga, lakini huu una fit kabisa katika kila jambo ambalo linatokea na ambalo hukutarajia kulisikia ama kuliona. Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ama hakika leo nimeamini ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wahenga hawakukosea. Kama ambavyo unaona kwenye picha hii ambayo nimekuwekea hapa juu, huyo ni mtu ambaye ameumbwa hivyo, na ukiangalia sura yake imefunikwa kabisa na nyama ambazo zimekuja kwa mbele, haionekani sehemu ya macho, pua wala mdomo, lakini kinachoweza kuonekana kwa mtu huyu ni ndevu peke yake na masikio peke yake yanaonekana kwa mtu huyu. Ni kitu cha ajabu sana na sijawahi kusikia katika historia ya maisha yangu, lakini nimekuja kukutana nacho hivi karibuni. Na inasemekana huyu ni mtu ambaye yupo na anaishi vizuri tu kama ambavyo watu wengine wanaishi, na amekubaliana na hali yake hii alivyo, so watu wameshamzoea, ni kitu cha kawaida. Basi hayo ndo maajabu ya dunia. Ulikuwa na mimi Eddy Eddie, so tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuandalia mastori kibao ambayo yanazidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii na kote duniani. Enjoy. Unaweza drop comment yako kuhusiana na issue hii na pia usisahau kusubscribe. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.